Hakuna kitu chenye thamani kama kuishi katika amani. Niwe jeshini, niwe chamani, sitaacha kuimba amani, la hata niwe mahakamani, sita sita kutetea amani. Nikikumbuka hapo zamani, najuta tulikuwa na amani. Lo, nilikuwa nikitamani kuona nchi yenye amani. Vizuri tupendane jamani, nitakie mwenzangu jaa amani. Jina langu ni BACINONI Dieudonné. Mimi ni afisa wa polisi, tena ni mwanamashairi. Niliwahi kuandika vitabu sita. Kitabu cha kwanza Le Portrait de la Société kitangalizwa Paris, Ufaransa mwaka wa 2008. Kitabu hicho kinatoa ujumbe, kwa sababu ni kitabu cha mashairi, kinatoa ujumbe mbalimbali. Mimi naandika kuhusu jinsi vijana wanaweza kupenda shule, jinsi watu wanaweza kupendana, jinsi watu wanaweza kuishi bila mambo anaweza kuwabagua. Kitabu kingine nilichoandika ni kitabu ambacho kinaitwa tena Le Portrait de la Société ama mchoro wa dunia ama picha ya dunia. Ni kitabu ambacho nijaribu kubadilisha kitabu cha kwanza, kina mashairi 70. Ni kitabu ambacho kichapishwa na Presse Lavigerie. Na vitabu vingine kama vile L'Odyssée de l'Ébène, Safari ya Mweusi, ni kitabu ambacho kina mashairi 24. Kitabu kingine ni Le Nourrisson de Muse. Wakati mimi nathibitisha na hakikisha kwamba mimi ni mwana mashairi. Ni kitabu cha maisha yangu. Kitabu kingine nilichoandika ni kitabu cha Kirundi kinachoitwa Ndi Burundi, Niko Burundi, na hiki kitabu cha lugha ya Kiswahili, kitabu Mdundo wa Maneno. Mimi kwanza mada zangu ni tofauti. Kuna mada ya uzalendo, kuna mada ya kuhamasisha watu kupenda kazi, ya kupiga marufuku ufisadi ama rushwa, tunaona na kadhalika. Mimi vitu ambavyo ninaandika ninaongozwa na kitabu cha Mungu, kitabu cha Biblia na mambo ambayo naona hapa na pale. Ninaalika vijana wa kusoma vitabu. Ukisoma vitabu 10, ukisoma vitabu 20, na wewe unaweza kuandika hata kitabu kimoja ama viwili.